Hizi ni kama kodi. Picha ya baba wa taifa naona.
Siku ya Jumapili nilivisit katika ukurasa wa TCRA Instagram, nikaona tangazo linahusu kutembelea makumbusho yanayohusiana na teknolojia ya habari toka kipindi cha nyuma mpaka tulipo hapa sasa. Kwa hiyo nilivyoona hilo tangazo nika comment kupata utaratibu mzima wa jinsi ya kufika na kujionea. Ndo nikatuma message nikajibiwa katika ukurasa wao wa Instagram. Nipewa namba ya simu nikapiga bure kabisa, nikapewa utaratibu mzima wa jinsi ya kufika, nikaorganize na marafiki zangu, nikawaambia, ndo leo hapa tukaja kuangalia. Hii hapa ilikuwa ni ya kugundua pesa bandia, hii kwa ajili ya kutolea pesa, na hii hapo.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi hizi hapa hazipo, sasa hivi tunatumia ATM.
Sisi tumejifunza vitu vingi sana.
Kutembelea makumbusho hii iliyopo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni bure. Hivyo tunawakaribisha wananchi na wanafunzi kutembelea makumbusho hii
Kujionea, kujifunza na kuweza kufurahia teknolojia hizi za mawasiliano.
kuanzia siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri.
Tumekuwa na mkutano hapa na uongozi wa TCRA na management. TCRA wanafanya kazi katika eneo ambalo linagusa sekta ya habari moja kwa moja, kwa maana ya mambo ya televisheni na redio, lakini wako kwenye mawasiliano ya simu pia, ambayo sasa simu ni kifaa ambacho kinatumiwa na watu wengi. Kwa sisi ni watumiaji wa simu na tunatumia simu mara katika pande zote, kwanza katika eneo la kazi, lakini pia kwa matumizi binafsi ya kawaida. Kwa hiyo tunapokutana na watu kama TCRA, kwanza tunapata faida ya kujua jinsi wanavyofanya kazi. Kama watumiaji wa simu tuna maswali mengi kama watumiaji wa simu kwanza, lakini maarifa tunayoyapata au maelezo tunayoyapata yanatusaidia sisi kufanya kazi zetu vizuri kwa ufanisi na kwa usalama, lakini pia kuwa na katika nafasi ya kuelimisha umma. Maana sisi tunawaandikia watu wengi. Sasa unapoandika kitu usichokifahamu inakuwa tatizo zaidi kwa yule anayesoma, anayesikiliza ama anayetazama.
Sekta hii ndio sekta ambayo ni mtambuka, of course inawezesha sectors nyingine, ndio msingi wa uchumi wa kidigiti, ndio msingi wa uchumi wa kidigiti na ndio msingi wa fourth industrial revolution. Hizi ni tafiti za kimataifa zinazofanywa dunia nzima. Ukienda kwenye hizi tafiti ndizo ambazo zinaonyesha na zinashabihiana na tunachokifanya hapa na zile jitihada za kupunguza pricing. Nchi zenye internet bundle au data price rahisi, we are there in Africa na duniani, tuko pale, hakuna doubt.
Kwa miaka karibia 7 au 8 hivi tumeona kukiwa na punguzo kubwa sana au kushuka kwa gharama za mawasiliano. Kwa ukiangalia kwa mfano simu tu zile kuunganishwa mwaka 2015 nazungumzia ilikuwa karibu shilingi 32 na senti 50 hivi. Sasa kufikia mwaka 2022 Januari imeshuka kufikia shilingi 2. Hiyo ni hatua kubwa. Na matumizi ya data hapa yanalenga kuleta Utumiaji wa watu katika shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tunapoangalia ushushwaji wa gharama za matumizi na zikaenda katika kiwango ambacho data ikawa nyepesi, inamaanisha hata yule mkulima kule kijijini anapokuwa na mazao yake aweze kushiriki katika uchumi tunaosema ni wa kidigitali. Sasa kwa hiyo kufanyika, tulikuwa tunazungumza hapa tukasema kuna haja basi ya kwamba taasisi mbalimbali kama TANROADS, TRA na zingine ambazo kumbe zinashiriki katika ujenzi wa miundombinu ile ya mkongo wa taifa. Sasa badala ya kila moja kuwa na kwenda na ya kwake, zikaunganishwa nguvu hizi. Zikiunganisha nguvu inamaanisha wale wadau wa sekta ya mawasiliano watakuwa na unafuu wa namna ambavyo huu mtandao utakuwa unaendelea na unavyotumika. Kwa hiyo tumefurahi kusikia kwamba TCRA, TRA, TANROADS wako kwenye mazungumzo na wadau wengine wenye infrastructure kama hizo ili kushusha zile gharama za upitishaji wa taarifa kwenye ule mkongo wa taifa. Ikishuka inamaanisha wale operators gharama zao zitakuwa chini, gharama zikiwa chini inamaanisha hata kwa wateja gharama zitakuwa chini na mteja atakuwa amefaidika.
Semina au mikusanyiko kama hii ya sisi kama wanataaluma na wataalamu wa taasisi kama TCRA tunapokuwa tumekutana, basi elimu wanaotupatia na sisi inatusaidia kuweza kuelimisha wananchi. Miongoni katika mengi ambao wananchi wamekuwa wakiyazungumza ni swala la bando, hizi vifurushi. Na baadhi yetu hata sisi wahariri wapo walioamini kwamba Tanzania sisi viwango vyetu vya mabando viko juu sana kuliko mataifa mengi ya Afrika, hata pengine kuliko Ulaya kule. Lakini tumeona kwa takwimu, sio kwa maneno, sio bla bla, lakini kwa takwimu kwamba sisi Tanzania viwango vyetu ni vya chini sana ukilinganisha na mataifa mengine Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, Afrika nzima na hata mpaka Ulaya tumewazidi. Kwa hiyo unaona kwamba katika ile orodha ile ya nchi ambazo zina unafuu wa masuala ya haya ya bando kwenye mitandao, Tanzania sisi tupo kama wa sita hivi, tukiwa kwenye 0.75. Kwa hiyo unaona kwamba tumewacha wengi mbali sana. Kwa hiyo nchi kama Afrika Kusini, nchi kama Misri, nini Nigeria ambazo zina uchumi mkubwa, viwango vyao ni vya juu zaidi. Kwa hiyo haya mimi nasema ni mambo mazuri sana, na kwa Afrika Mashariki sisi ndo tunaongoza kwa unafuu wa hizi gharama. Sasa haya mambo saa ingine ukiyasikia tu mtu anaweza kalalamika tu, bwana sisi maisha mabaya, bando juu nini na nini, lakini hiyo ni mambo ya kusikia. Ila unapokuja kwenye takwimu, na hizi takwimu uzuri ambao sisi tumefurahi ni kwamba hazikutoka kwenye taasisi moja, na sio taasisi ya Tanzania, ni taasisi za kimataifa za Afrika na ulimwengu. Taasisi kama 3-4 hivi zimefanya utafiti wao, wamekuta Tanzania tupo hapo, na katika ulimwengu sisi tuko ndani ya 10 bora. Sasa hili ni jambo kubwa na ambalo tunadhani kwamba wananchi hatuna budi sisi kama wahariri kuwaelimisha wananchi kwamba jamani, tusiwe tunalaumu tu, lakini kuna mambo mengine yanahitaji uelewa. Sasa uelewa ni kama huu, na mimi nawaambieni Watanzania, vifurushi vyetu vya Tanzania kwa kweli, kwa gharama, kwa muonekano tuliouona ni nafuu. Na kwa kweli hata wale waliotembea hapa na pale duniani wanaweza kukubaliana na kauli hii kwamba nchi kama ukienda Komoro kununua kifurushi pale cha shilingi kwa thamani ya Tanzania ukanunua pale 50,000 ni swala la kutumia huu muda niliozungumza hapa tayari namaliza hiyo 50,000. Lakini sisi Tanzania unaona mtu na kidogo, mimi nasema haya mambo ni mazuri, na TCRA mambo elimu kama hizi tuendelee kuzipata mara kwa mara.
Sijui kama wanawajibika kutufahamisha sisi wateja wao kwamba wamebadilisha bei ya vifurushi. Kwa mfano, walikuwa na kifurushi cha shilingi 2000 kwa wiki. Ulikuwa ukishajiunga kile kifurushi cha shilingi 2000, basi wewe una uhakika wiki nzima unajinoma, itategemea matumizi yako. Lakini ghafla tumekuja kuingia nakuta ni 2500, imeongezeka 500 juu pale. Sasa sijui kwanza kama TCRA hii taarifa mnayo ama wamejiongezea kinyemela.
Vifurushi vyote vinabadilika kila baada ya siku 90. Na baada ya siku 90 sio lazima kirudi kile kifurushi kilichokuwepo. Maana yake ni kwamba usiwe na kifurushi usema hiki ndio kifurushi changu. Kitakuwa chako kwa siku 90, baada ya siku 90 Kinaweza kikabadilika na kinaweza kikabadilika kwa njia mbili. Kinaweza kikabadilika kwa aina ya buffet iliyowekwa mle ndani, kama ni SMS, ni data au voice, kinaweza kikabadilika hivyo, na pia kwa kubadilishwa inaweza ikabadilika bei. Lakini kwa kuwathibitishia tu ni kwamba hakuna kifurushi chochote kile ambacho kinatolewa kwa watumiaji kama hicho kifurushi hakijapata idhini ya mamlaka ya mawasiliano. Na ni jukumu la mtoa huduma kutoa taarifa kwa wateja wake kwamba tumebadilisha bei ya kitu fulani au bei ya kifurushi fulani.
Mabadiliko yako kwenye kona zote, yani kwamba kuna ambao vinaondolewa kinakuja kipya, kuna ambao vinabaki vile vile haviguswi, kuna ambavyo vinakuja ni vipya, kuna ambavyo vinapungua bei na kuna ambavyo vinapanda bei. Very unfortunate, mabadiliko yanapotokea, tuna wenzetu wachache wanakwenda kupiki vile vilivyopanda bei tu, wanasema bei imepanda, lakini hawaangalii ile ecosystem nzima. Si kweli kwamba vinapobadilika bei zinapanda tu, hapana. Na last time kwenye round iliyopita tulitoa example kwamba hiki kilikuwa hivi kimebaki hivi, hiki hapa kimeondoka kimekuja kipya, hiki bei yake imepanda, hiki bei yake imeshuka, vipo hivyo. Na ndivyo kila raundi inavyotokea. By the way, hizi siku 90 ni siku zinazoendana na Januari tu mwisho wa mwezi wa tatu, April 1 mwisho wa Juni, Julai 1 mwisho wa Septemba, 1 October mwisho wa Desemba, like that. Ndio siku za cycle 90. Si kwamba vifurushi vimeongezwa bei, ni kwamba menu za watoa huduma zimebadilika.
Kwa hiyo hizi ni kama kodi. Picha ya baba wa taifa naona.
Siku ya Jumapili nilivisit katika ukurasa wa TCRA Instagram, nikaona tangazo linahusu kutembelea makumbusho yanayohusiana na teknolojia ya habari toka kipindi cha nyuma mpaka tulipo hapa sasa. Kwa hiyo nilivyoona hilo tangazo nika comment kupata utaratibu mzima wa jinsi ya kufika na kujionea. Ndo nikatuma message nikajibiwa katika ukurasa wao wa Instagram. Nipewa namba ya simu nikapiga bure kabisa, nikapewa utaratibu mzima wa jinsi ya kufika, nikaorganize na marafiki zangu, nikawaambia, ndo leo hapa tukaja kuangalia. Hii hapa ilikuwa ni ya kugundua pesa bandia, hii kwa ajili ya kutolea pesa, na hii hapo.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi hizi hapa hazipo, sasa hivi tunatumia ATM.
Sisi tumejifunza vitu vingi sana.
Kutembelea makumbusho hii iliyopo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni bure, hivyo tunawakaribisha wananchi na wanafunzi kutembelea makumbusho hii
Kujionea, kujifunza na kuweza kufurahia teknolojia hizi za mawasiliano.
kuanzia siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri.
TCRA tunachokifanya, tunafanya majaribio mbalimbali kuangalia na kuhakikisha kwamba watoa huduma wanatoa kile ambacho wamewaahidi watumiaji wa huduma. Sasa mambo ambayo tumeyabaini yanayosababisha kuisha kwa haraka kwa vifurushi, kwanza ni kuongezeka kwa spidi ya mitandao na uwezo wa simu janja. Kwa mfano, mtu alikuwa na simu ya 3G ambayo spidi ilikuwa ndogo, lakini amenunua simu ya 4G na network ya 4G ina spidi kubwa. Sasa anafurahia ile spidi kwamba sasa hivi ina download haraka, lakini anataka ile download ya haraka iwe sawa na alivyokuwa anatumia 3G. Sasa 4G maana yake ukienda juu spidi inaongezeka, lakini sio tu spidi. Kama Kama mkiangalia sisi wote ambao tunatumia simu janja nzuri au watu ambao simu janja zinavyokuja, quality inaongezeka. Kuanzia quality ya video, kuanzia quality ya picha. Kwa wakati mwingine mtu analinganisha, zamani nikituma picha ilikuwa naweza nikatuma picha au nikaangalia mechi. Mtu mmoja alikuwa ametoa mfano mzuri, amesema zamani nilikuwa nikinunua GB yangu moja naweza nikaangalia mechi nzima ikaisha, lakini sasa hivi inaweza ikaisha kabla mechi haijaisha. Sasa ni yale yale kwamba inabidi tena uende kwamba na quality nayo imekuwaje. Sasa kwa sababu quality inapoongezeka, maana yake pia na matumizi yanaongezeka.
Kuna wanafunzi ambao wanasoma online katika sehemu mbalimbali au vyuo mbalimbali, na wanatumia simu au wanatumia bando sana katika kusoma kwao, kwamba bila bando huwezi kusoma online. Sasa kuna tatizo la network kukatika katika mara kwa mara, hasa wakati wa darasa linapoendelea, na ikikatika network bando linaendelea kutumika na mwanafunzi anakuwa hajapata kile ambacho anakitarajia. Mtaliangalia vipi hili? Na je, kuna utaratibu wowote ambao mnaweza mkafanya kuwasaidia wanafunzi wanaosoma online katika matumizi ya bando?
Huyo mtoa huduma hiyo ya internet kwetu sisi hapa tunawaita hao ni ISPs, Internet Service Providers. Tunao sasa hivi zaidi ya 50, roughly 50 plus. Hao nao hao tumeona kuna ambao wana matatizo kwamba anasema ana internet hii ina nini, alafu baadaye kwenye kutoa kumbe ameunga watu wengi. Kwa hiyo the internet at a certain stage inakuwa ni tatizo. Yaani kwamba umevuta bomba la maji alafu huku umeunga watu wengi. Hao tunaendelea kushughulika nao, na bahati mbaya wale ambao wanapita kwetu hapa inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo tuachieni, tutaendelea kuwafuatilia, lakini tungependa hizo specific incidents hizo, kama unazo examples ukishare sio mbaya, kwa sababu sisi tunatokea engo nyingine. Lakini huyo anayepewa hiyo huduma na huyo mtoa huduma, kwanza kabisa anatakiwa amwambie mtoa huduma wake kwamba sio sahihi kupata hiyo anachokipata. Lakini na yeye pia ni shauri, kama unakaa kwenye hiyo shule, hata sisi wanunuaji, watumiaji, wakati mwingine tunavyosaini mikataba ile hatuangalii vizuri. Mikataba ile kuna shared na dedicated. Na ukiwa na dedicated maana yake lazima iwe inapima kwamba wewe unapata kipimo hiki tu. Sasa wakati mwingine tunasainishwa shared. Shared maana yake ni kwamba peak hours mtaathirika, lakini ndivyo ilivyo kwenye mkataba. Lakini all in all tupate hizo message na sisi tutadili nao kwa hii mikataba tofauti tofauti.
Angalau nawapongeza wale watu wa hebu tuma simu na fedha kwenye namba hii, wamepungua kwa kweli. Kwa hilo nawapongeza sana. Kuna kipindi mlituahidi kwamba kutakuwa na masafa ya digital kwenye FMs radio station. Tungeomba kujua mpaka hivi sasa hii issue imefikia wapi, kwa sababu watu wamekuwa wakiulizia swala hili kwamba haya masafa ya digital kwenye radio station yamefikia wapi.
Digital sound broadcasting kwa kweli tunaweza kusema Tanzania tumeenda mbele kidogo. Leo tuna mkutano wa Afrika huko unaendelea sasa hivi, lakini sisi nafikiri tuliwashirikisha wote wadau kwamba tutumie viwango gani, standard gani, tuwe na multiplex operator au hapana. Kwa hiyo ule mchakato wa kuwashirikisha wadau tumeupita. Sasa hivi tunaandaa ile licensing framework kwamba tutatoaje leseni kwa utaratibu upi, mfumo mzima wa leseni. Kwa hiyo nafikiri tuko katika, tunaweza kusema, hatua za mwishoni ili kutengeneza barabara safi kwa ajili ya kuanza kutoa leseni za digital sound broadcast. Tunajua kuna kiu kubwa sana kule, watu wanasubiri ili waanze kutumia masafa ya digital. Kwa hiyo tunalipeleka kitaalam na tunalikamilisha. Very soon tutakuwa tumemaliza taratibu zote ili tuweze kuanza kutoa leseni za digital sound broadcasting. Asante.
Niruhusu tu nikope mawazo tuliyoyakusanya wakati tukifanya Thought Leadership Forum. Moja ya vitu ambavyo wanasema vinawapa shida kwamba wasiende kwa kasi, wasishiriki kwa kasi kuifungua nchi na kuwawezesha Watanzania wote mpaka vijijini washiriki, ni kutokuwepo kwa spectrum za kutosha, kwamba wanaangalia mahitaji tuondoke kwenye 2G, 3G na 4G na hata zilizopo kwamba hazitoshi. Kwa hiyo badala ya kuweka incentive zaidi kwenye 2G, Weke katika maeneo ambayo yatatupeleka sasa kwenye 5G na hizo zitakazokuja.
Sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ndo tumepewa jukumu la kusimamia upangaji wa masafa, ugawaji wa masafa pamoja na kufuatilia matumizi ya masafa. Sasa inapotokea mabadiliko ya teknolojia, tunajitahidi sana kuwa ahead of time, kujua kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja kule mbeleni na vinahitaji rasilimali masafa. Kwa hiyo tunakuwa tayari tumeshapanga hayo masafa kwa ajili ya kugaiwa kwa watoa huduma. Sasa kilichopo mara nyingi kwa watoa huduma kama sehemu mojawapo ya hitaji lao la msingi, huwa wanakuta wanahitaji rasilimali masafa ili kuwezesha kutoa huduma nzuri, bora na kuwafikia watu wengi zaidi. Sasa kwenye upande wa masafa, huwa mnaga masafa labda haya ni masafa maalum kwa ajili ya kijijini, hayafanya kazi mjini, ama anafanya kazi mjini hayafanye kazi kabisa kijijini. Haya masafa ambayo watoa huduma wanayo wanatolea huduma zao kwenye miji mikubwa au mjini mikoani, ni hayo hayo mtoa huduma pia anaweza akatumia kutoa hiyo huduma kule kijijini. Na mara nyingi changamoto kubwa wanaokutana nayo sio masafa. Changamoto kubwa wanaokutana nao kwa ajili ya kuwekeza kwenye maeneo ya vijijini ni sababu za kiuchumi zilizopo kule kijijini, return on investment. Nitakutolea tu mfano mmoja ambao nafikiri wengi wanahabari mnaufahamu. Tanzania ilikuwa moja ya nchi za mwanzo kabisa Afrika kuhama kutoka kwenye ule mfumo wa analojia kwenda dijitali. Na kuhama kule kutoka mfumo wa analojia kwenda dijitali uliwezesha kupatikanika masafa ambayo ndio tunaita digital dividend band 1 ni 800 na digital dividend band 2 ambayo ni 700. Afrika leo hii tunavyozungumza, Tanzania ilikuwa nchi ya kwanza kabisa baada ya migration yale masafa kuanza kuyatumia kwa ajili ya teknolojia hii unazungumzia 4G LTE. Mpaka leo tunapozungumza kuna nchi ambazo hazijafanikiwa kumigrate from analojia kwenda dijitali, including mataifa makubwa sana kama Nigeria. Kuna baadhi ya majimbo mpaka leo hii bado analog broadcasting inaendelea. South Africa ndio wameweka deadline ya mwezi ujao, mpaka leo kuna majimbo bado wanatumia yale masafa kwa ajili ya broadcasting analojia, teknolojia ya zamani. Na sisi nia yetu ilikuwa sio tu kwamba tunahama yale masafa yanayopatikanika kwa ajili ya kutumika na hizi teknolojia mpya, let's say 4G LTE, basi yatolewe kwa watu wa huduma, na ndio kitu ambacho tumekifanya. Sisi kama mamlaka tunatumia mfumo wetu wa leseni ambao unawezesha kwamba unapokuwa na ile resource masafa unaweza ukatoa huduma tofauti tofauti kwa teknolojia tofauti tofauti pasipo kuhitaji kuwa na leseni mbadala. Nitakutolea mfano. Kuna masafa ulipewa labda kwa ajili wakati unaanza service ulikuwa unatoa kwa ajili ya 2G, lakini maendeleo ya teknolojia yanawezesha yale masafa kutumika kutoa teknolojia ya 3G ama 4G. Mtoa huduma yeye anaweza akaamua kwamba kwa haya masafa nilionayo, japokuwa nilianza kwa kutoa huduma teknolojia ya 2G, naweza nikayatumia kutoa huduma ya 3G ama 4G kuwafikia wateja wangu kulingana na demand ya network yake. Demand ya network ya operator mmoja na mwingine zimetofautiana kulingana na idadi ya wateja ambao wako nao na network yake imefika sehemu gani na sehemu gani. Lakini kuhakikishie, hakuna mtoa huduma ambaye leo hii anaweza akasimama akasema nimeshindwa kutoa huduma zenye ubora na kiwango kinachotakiwa kwa sababu sina masafa ya kutosha. Ni watu ambao wana wateja tunazungumza zaidi ya milioni 30, kuna wengine zaidi ya milioni 60, na kiwango cha masafa walichopewa is the same na kiwango cha masafa ambao watoa huduma wetu wamepewa.
Sasa
Semina ya leo imekuwa na matunda chanya, tumepata kufafanuliwa. Kwa mfano, mimi hoja yangu kuu ilikuwa ni kuhusiana na vyombo vya habari vya kimataifa kuwa kama na aina fulani ya zuio la kuto kufanya zile live coverage ambazo kama zamani tulikuwa tunafanya Facebook live, Instagram live, unaweza kukuta labda Dira ya Dunia kwa mfano ya BBC. Lakini kwa ufafanuzi wa leo viongozi wamesema vizuri kabisa kwamba hilo katazo halipo, umeona, na tuko huru kufanya coverage zetu kwa sababu tunaisaidia serikali kuweza kusambaza habari na kuwajuza watu.
Uongozi wa Mamlaka ya Mawasiliano wamekuja kwa kweli, uongozi wote wa mamlaka, na tumezungumza kwa kina. Kila mhariri, kila mwandishi aliyekuwa na lililokuwa lina kera katika jamii ameliuliza, limetolewa ufafanuzi. Tumeuona ni mwelekeo mzuri kwa maana ya kwamba wanapokuwa sasa wakikutana na wahariri ambao wahariri wanakutana na waandishi, wanakutana na watu mbalimbali kwenye jamii, inakuwa ni fursa ya kuwa sawasawa.
Wametanabaisha kwamba kuna unafuu sasa unakuja katika uwekezaji kwenye sekta ya utangazaji wa mitandao online kwa wale ambao walikuwa wanataka kufungua radio, online radio, mambo haya ya YouTube, gharama zimepunguzwa na hiyo ni habari njema sana kwa hakika.
Tumeanzisha digital clubs kwenye colleges na universities ambazo ziko under TCU na colleges na universities ambazo ziko under NACTE. Lakini tumeenda mbele kwa wale wajasiriamali, wale tumesema tunatoa resources ambazo mwanzo resources za mawasiliano, USSD codes, numbering, masafa ambazo unahitaji kufanya testing, ulikuwa unahitaji kuzilipia, sasa tunasema ni bure. Only kwamba COSTECH ambaye ndio ana jukumu la kutestify kwamba hii tafiti hii imeiva au huu ubunifu huu unaonekana kweli unaelekea kutoa matunda, anahitaji huyu mtu afanye majaribio. Akiclear hiyo, tunatoa resources for free, kwa sababu majaribio yakiwa successful, tunaingia ile new product inaingia kwenye cyberspace yetu. Kwa hiyo inachangia kukuza huu uchumi wa kidigitali ambapo kila mmoja wetu atakuwa mnufaika. Na hii inaenda sana na hii generation, kwa sababu zama zimekuja tofauti tofauti. Kuna zama za mawe, zama za chuma, zama za viwanda. Hasa tuko kwenye zama ya information. Imeleta mambo tofauti tofauti sana. Ni zama ambayo itakuwepo na yenyewe itaondoka. Na sasa imetukuta sisi tuliokuwepo kwenye zama hiyo, lazima tuitendee haki.
Kwa hiyo hizi ni kama kodi. Picha ya baba wa taifa naona.
Siku ya Jumapili nilivisit katika ukurasa wa TCRA Instagram, nikaona tangazo linahusu kutembelea makumbusho yanayohusiana na teknolojia ya habari toka kipindi cha nyuma mpaka tulipo hapa sasa. Kwa hiyo nilivyoona hilo tangazo nika comment kupata utaratibu mzima wa jinsi ya kufika na kujionea. Ndo nikatuma message nikajibiwa katika ukurasa wao wa Instagram. Nipewa namba ya simu nikapiga bure kabisa, nikapewa utaratibu mzima wa jinsi ya kufika, nikaorganize na marafiki zangu, nikawaambia, ndo leo hapa tukaja kuangalia. Hii hapa ilikuwa ni ya kugundua pesa bandia, hii kwa ajili ya kutolea pesa, na hii hapo.
Sawa sawa.
Kwa sasa hivi hizi hapa hazipo, sasa hivi tunatumia ATM.
Sisi tumejifunza vitu vingi sana.
Kutembelea makumbusho hii iliyopo chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ni bure, hivyo tunawakaribisha wananchi na wanafunzi kutembelea makumbusho hii
Kujionea, kujifunza na kuweza kufurahia teknolojia hizi za mawasiliano.
kuanzia siku za Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri.